Ya leo tunakutana hapa baadhi ya viongozi wa asasi za kiraia, wakurugenzi wanaokaa kwenye bodi mbalimbali kwa lengo la kuangalia namna gani tunaweza tukajadili masuala ya uongozi katika matumizi ya mitandao, maanake digital resilience na namna ya kupambana na changamoto ambazo zinatokana na matumizi ya mitandao au matumizi ya teknolojia katika shughuli mbalimbali za asasi za kiraia. Tunafahamu kabisa dunia sasa hivi imepiga hatua, mabadiliko ni mengi, kila kitu sasa hivi kinafanyika katika mtindo wa kiteknolojia, mawasiliano, banking, namna ya kulipa fedha kwenye mitandao, vitu vingi vinafanyika kwenye mitandao, mikutano, mafunzo na vitu kama hivyo. Vyote hivi vinavyokuja ni maendeleo, lakini maendeleo haya tunapojaribu kuyaingia lazima tuingie tukiwa na tahadhari kwamba pia kuna changamoto za kiusalama ambazo zinakuja zinakuwa zinaambatana nazo, na ndio maana tukawaomba viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali zile za manake wakurugenzi wanaokaa kwenye bodi mbalimbali wawepo, waone umuhimu wa kujengea uwezo taasisi zao kuhusiana na masuala yote yanayohusu masuala ya matumizi ya mitandao, yani manake digital security. Kuna namna gani kama taasisi inaweza kaweka mipango mikakati ya kutumia kwanza mitandao katika shughuli mbalimbali. Tuna encourage hivyo teknolojia kwa sababu ndio dunia sasa hivi inapokwenda, lakini wakati huo huo sasa namna gani wanaweza wakatumia teknolojia hizo wakiwa na tahadhari ya kubwa sana kuhusiana na masuala ya usalama, wale ambao wanadukua dukuaji kwa njia ya mitandao. Kwa mfano unapohamia kwenye matumizi ya benki za mitandao za kimtandao, unaingiaje huku ukiwa na tahadhari kubwa ya kiusalama? Unapofanya mafunzo mbalimbali ya kimitandao, malipo mbalimbali ya kimitandao, unaingiaje huku ukiwa katika na tahadhari kubwa ya kiusalama?
Majina yangu ni Mwendwa Kivuva kutoka kampuni inayoitwa KICTANet. Kumekuwa na attacks mingi sana in the recent past. Unapata watu wengi katika hii region yetu ya Afrika wanatumia sasa mitandao ya internet, wanatumia vitu mingi za dijitali, wanatumia matarakilishi na kompyuta kila mahali kwa kazi yao. Na sababu hiyo uongezefu wa kutumia kompyuta, unapata sasa kumekuwa na so many attackers. Watu wana take advantage ya watu wengi wenye wanatumia internet. So inamaanisha umeweka pesa zako pengine kwa benki na uko na apps za umelink na benki, unapata pesa yako imepotea. Ama pesa yako iko kwa simu kama M-Pesa, na alafu unapata conmen wanakupigia simu ama wanakutumia message wakikwambia watumie pesa ama wakijaribu kukutrick. So kumekuwa na so many attacks zenye zina affect mwananchi wa kawaida. So tukisensitize ama tukifunza viongozi, wanaweza also kupass hii message. Wanaweza kuchukua hii mafunzo wapeleke huko vijijini ili watu waweze kuelimika na kujua jinsi ya kujitunza wanapotumia mitandao na dijitali, mambo ya kidijitali. Kutoka maeneo tofauti. So tulikuwa tuna target kampuni zenye zinatetea haki za kibinadamu ama policy na social justice kutoka Tanzania nzima, lakini hizi mafunzo kama haya yamefanywa kwa watu kutoka Tanzania, wengine zimefanywa Uganda na zingine hata zinafanywa kwa mtandao na zina target region yote ya East Africa Mashariki, Afrika Mashariki.
Okay.
Yeah.
Na itachukua siku ngapi? Ama ni
Hii ni training tu ya siku moja, lakini kuna training zingine ambazo zimepangwa, kuna ingine ilifanywa mwezi uliopita, ikafanywa online on Zoom na ilikuwa na participants karibu 60, na kuna zingine bado zimepangwa katika nchi zingine za Afrika Mashariki kama hizi tu, lakini si mwaka au mwaka ujao.
Pengine kwa kumalizia, unaweza kuambia chochote umuhimu wa hii training?
So umuhimu wa hii training ni kuhakikisha wananchi huko nje usalama wao wanapotumia mitandao umeangaliwa. Tunataka The citizens to be sensitized and to understand that there are risks when they are using internet and IT systems, and how we can be able to protect them and the tools that are there to protect them. And it's actually possible to be protected if you are aware of the challenges and the security risks that are available when you are using the internet and computing systems.